Hii ni Washington Bureau wiki hii. Jina langu ni BMJ Muriithi. Rais wa Marekani Joe Biden aliingia mamlakani na ujumbe kwamba Marekani imerejea kwenye jukwaa la kimataifa na akaahidi kwamba diplomasia ingechukua nafasi ya nguvu ya jeshi kama chombo kikuu cha sera za mambo ya nje za Marekani. Wiki hii katika Washington Bureau tunaangazia sera za mambo ya nje za rais wa Marekani katika mwaka wake wa kwanza madarakani. Mwandishi wa VOA White House Patsy Widakuswara ametayarisha ripoti ambayo inasimuliwa hapa na Khadija Riami.
Umekuwa mwaka wenye mambo mengi katika sera za mambo ya nje za Marekani, ikiwemo kuondoka kwa hali isiyokuwa na mpangilio na machafuko nchini Afghanistan mwezi Agosti, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limeonekana kama kushindwa kwa Rais Joe Biden katika mwaka wake wa kwanza madarakani.
Terrorism has intensified, and the Taliban takeover has sanctions that have put Afghanistan in a position where it has an acute humanitarian crisis that could well lead to mass famine.
Ugaidi umeongezeka na Taliban kuchukua uongozi kumesababisha vikwazo ambavyo vimeiweka Afghanistan katika hali ambayo ina mzozo mkubwa wa kibinadamu ambao unaweza kusababisha njaa kubwa. Nadhani kuondoka huko kwa haraka na vurugu kulikofanywa na Marekani kunahusishwa na matokeo yanayojitokeza.
I think that the scurry about U.S. withdrawal is seen as linked to those outcomes.
Kuondoka kuliambatana na lengo la utawala kupunguza kujihusisha kijeshi huko Mashariki ya Kati. Lakini changamoto bado ziko, ikiwemo mivutano iliyopo kati ya Waisrael na Wapalestina na juhudi zilizokwama za kuokoa makubaliano ya nyuklia maarufu kama JCPOA na Iran ya mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani ambapo utawala wa Trump ulijiondoa mwaka 2018. Bado baada ya miaka kadhaa ya sera ya Marekani kwanza chini ya rais wa zamani Donald Trump, ujumbe wa Biden ni kwamba Amerika imerejea.
We'll stand up for our allies and our friends.
Tutasimama na washirika wetu na marafiki zetu na kupinga majaribio ya nchi zenye nguvu zaidi zinazotawala nchi dhaifu, iwe kupitia mabadiliko ya eneo kwa nguvu, masharti ya kiuchumi, unyonyaji wa kiufundi au habari potofu. Lakini hatutafuti, narudia tena, hatutafuti vita baridi mpya au ulimwengu uliogawanyika katika makundi yasiyobadilika.
New Cold War or a world divided into rigid blocks.
Lakini Biden ameweka mistari ya makosa kile anachokiita mapambano kati ya demokrasia na utawala wa kimabavu. Alizikusanya zaidi ya nchi 100 katika mkutano wa kilele wa demokrasia mwezi Disemba bila kuwajumuisha rais wa China Xi Jinping na rais wa Russia Vladimir Putin, ambaye alikutana naye kwa nyakati tofauti kwa njia ya mtandao, akisisitiza ujumbe muhimu katika sera yake ya mambo ya nje.
Global cooperation around complex issues such as environment, pandemics, that require cooperation with China, that require cooperation with Russia.
Ushirikiano wa kimataifa kuhusu masuala magumu ya mazingira na majanga ya magonjwa yanayohitaji ushirikiano na China na Russia. Lakini kwa upande mwingine pia kujaribu kuendeleza mada hii ya Marekani ili kuishirikisha na demokrasia.
And on the other hand, also with trying to keep on this theme of the United States will cooperate with democracies. The United States is a democratic nation, and the United States does see an authoritarian challenge as a significant.
Marekani ni taifa la kidemokrasia na Marekani inaona changamoto ya kimabavu kama ni changamoto kubwa.
China ambayo sasa ni mpinzani mkubwa katika nguvu za kijeshi na ushawishi wa kijiografia ni kipaumbele cha juu cha sera za mambo ya nje za Biden. Lakini Russia, mpinzani mwingine, hajakaa kando. Inakusanya maelfu ya wanajeshi kwenye mpaka wake na Ukraine.
Russia is not a solved problem. It's still a major actor that has interests that are divergent with the United States and our allies.
Russia sio tatizo lililotatuliwa, bado ni mhusika mkuu ambaye ana maslahi ambayo yanatofautiana na Marekani na washirika wetu wa Ulaya, hivyo haiwezi kuwekwa pembeni.
And so it box. I think what we're seeing here is some behavior from the Russian Federation to remind the United States that it's still there, it still has interests that it wants to pursue, and those interests can't be ignored.
Nadhani tunachokiona hapa ni baadhi ya tabia kutoka shirikisho la Russia ili kuwakumbusha Marekani kwamba bado wana nia ya kufanya hilo jambo na kwamba maslahi hayo hayawezi kupuuzwa.
Tatizo jingine ambalo halijatatuliwa ni Korea Kaskazini, ambapo utawala hauko tayari kufikia makubaliano isipokuwa mpaka pale Kim Jong-un aachane na harakati zake za program za silaha za nyuklia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami. Mtazamaji, ni hayo tu kutoka Washington Bureau wiki hii. Tuonane wakati mwingine. Jina langu ni BMJ Muriithi.